Wapendwa, leo basi tunaye Baba Askofu. Baba Askofu atatueleza hapa ni wapi na kwa nini kuna majengo ya mtindo huu. Lengo tu ni kuwajulisha rafiki zetu. Haya basi, karibu Baba Askofu, hapa ni wapi na utueleze hii nyumba ni aina gani, ili tueleze historia yote ya hapa, Mheshimiwa Baba Askofu.
Sawa. Kwanza kabisa ni kwamba tuko kwenye nchi ya Austria, hapa Ulaya, na tupo kwenye mji unaoitwa Linz, lakini katika jiji la Linz kuna monastery ya watawa wa Augustiniani. Hapa panaitwa St Florian, yani mahali pa Mtakatifu Florian. Ndio kuna jumuiya hii ya watawa wa Augustiniani, na hii ndio monastery yao kama unavyoiona. Wako wachache sasa hivi, wapo kama 12 wanaoishi kwenye nyumba hii, labda wengine wako kwenye jumuiya nyingine, lakini ni jumba kubwa sasa limekuwa zaidi kama la kihistoria. Kuna mambo ya muziki na ni mahali muhimu sana kwa muziki. Mwanamuziki mmoja anaitwa Bruckner. Yeye ni mwanamuziki aliyekaa hapa akafundisha muziki akacheza kinanda, ni mwanamuziki maarufu sana kwa mji huu Bruckner. Kwa hiyo basi tupo kwenye monasteri hiyo ya wa Augustiniani hapa Linz, lakini St Florian, na wametupokea vizuri wageni wenyeji wetu wametuleta hapa na kwa kweli wametupokea vizuri sana. Tunakaa hapa kwa siku kama 4 hivi, ndio.
Asante sana Baba Askofu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa hiyo utuambie hapa tulipo tena ni wapi?
Hapa tulipo ni nchi ya Austria, mji wa Linz, lakini tupo kwenye monasteri ya wa Augustiniani, inaitwa St Florian, Mtakatifu Florian. Kwa hiyo hapa sasa ni mahali ambapo wanawazika watawa. Wanawazika watawa wao upande ule kuna makaburi ya watawa. Wakifariki basi wanazikwa pale, lakini upande huu basi kuna makaburi ya watu wa kawaida, Wakristo waamini wa kawaida wanazikwa maeneo haya. Na upande huu kuna viboksi kama viboksi unavyoona vile, ni kwamba mtawa anaandika kabla hajafa anataka kuzikwaje. Wengine wanazikwa kwenye makaburi kama haya yanayoonekana, yaani mwili mzima unazikwa, lakini kuna wengine wanazikwa kwenye maana yake wanachagua wenyewe kwanza wachomwe moto na majivu yake, majivu yale wanayaweka kwenye viboksi vile. Lakini ni uchaguzi wa mtu mwenyewe, watawa, lakini hata waumini walei, anayetaka kuchomwa moto anachomwa, majivu yake ndio yanawekwa kwenye viboksi vile. Lakini wengine wanaandika kwamba nikifa nataka kuzikwa mwili mzima mzima kwenye kaburi, ndio makaburi kama haya.
Sawa, asante sana Baba Askofu. Basi tuangalie na jinsi wenzetu wa utamaduni wao wanavyozika. Kama hili hapa juzi, huyu wa juzi juzi kabisa.
Ukiangalia hapa chini, ili chini ni kaburi ambao kwa upande huu utaona limeandikwa Anton Bruckner. Anton Bruckner. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa nini hapa chini kuna kaburi?
Ya, sio kawaida kwa mlei wa kawaida kuzikwa kanisani. Kawaida ni maaskofu ndio wanaozikwa kanisani au maabate, maaskofu au maabate, inategemea. Lakini hapa huyu Anton Bruckner ambaye alizaliwa mwaka 1824 na akafariki mwaka 1896 amezikwa hapa kanisani ni kwa sababu alikuwa mwanamuziki maarufu sana katika mji huu. Yeye alikuwa hapa akafundisha mziki, akacheza kinanda miaka mingi, na hapa alipozikwa juu yake ndio kuna kinanda ambacho alikuwa anacheza muda mrefu sana, na alikuwa anatumia kipaji chake, mapato anayopata anayatoa kwa kanisa, na ndio maana kanisa limempa heshima kwa ajili ya yeye mwenyewe. Aliomba kama ikiwezekana azikwe chini ya kinanda, na hapa ndipo alipozikwa. Ombi lake lilikubaliwa, akazikwa hapa chini ya kinanda. Yani kinanda kiko juu kikubwa sana, miaka zaidi ya 200 300 kipo hapo juu, alafu yeye amezikwa hapa chini kwa sababu ya ombi lake yeye mwenyewe kwa heshima ya utume aliofanya katika kanisa, ndio amekubaliwa kuzikwa hapa. Ndio, kwa kifupi ni hivyo.
Asante sana Baba Askofu. Na hivyo basi ndivyo tunavyoona katika historia fupi ya huyu mtakatifu au tuseme huyu Bruckner, Anton Bruckner, kwa nini amekuwa maarufu, lakini pia na eneo hili kiujumla na jinsi tulivyokaribishwa. Asanteni sana kwa hayo yote, na kama utakuwa na swali lolote basi tuandikie hapo chini kwenye comment. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, marafiki wetu wa Morogoro, marafiki wetu wa DMB. Asante sana, nikutakie siku njema. Bye bye.